BMP TV Professional Update.
Uendeleaje ndo mtazamaji na msikivu wa BMP TV Online, mara tena says the Mr. Orange kwenye mic, tunazidi kuwakilisha vyema kabisa uwanja huu hapa wa BMP TV Online, na hivyo tukizidi kuletea update nono kutoka DRC na ulimwengu kwa ujumla. Kwa nasi mwanzo hadi mwisho ufahamu mengi zaidi yanayojiri kwenye update ya leo, na huu ni muktasari wa habari. Butembo, Aristote Mate wa vuguvugu la Veranda Musanga aongoza maandamano ya kumbukumbu ya mashujaa waliouawa wakati wa maandamano dhidi ya MONUSCO mjini Butembo. Goma, baada ya kutiwa saini kwa tamko la kanuni za msingi mjini Doha, kundi la M23 na Alliance Fleuve Congo la watuhumu viongozi wa Kinshasa kwa kuvuruga makubaliano yao. Kuna haya na mengineyo, kuwa nasi mwanzo hadi mwisho ufahamu mengi zaidi. Shukrani kwamba tayari kila wakati tunazidi kupiga hatua pamoja na wewe kwenye uwanja huu hapa wa BMP TV kila wakati kwa kupokea update kutoka BMP TV Online. Na hii ni habari kamili. Butembo, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, katika ishara ya kudumisha kumbukumbu ya mashujaa waliopoteza maisha yao wakati wa maandamano dhidi ya uwepo wa MONUSCO, kiongozi maarufu wa vuguvugu la kiraia Veranda Musanga Aristote Mate ameongoza maandamano ya amani yaliyoelekea moja kwa moja hadi kanisa kuu la mjini Butembo katika kilele cha maadhimisho ya kumbukumbu ya siku ya mashahidi. Tukio hilo la kihistoria limeakisi dhamira ya kweli ya watu wa Kongo ya kutetea heshima, utu na uhuru wa taifa lao. Kwa hatua hiyo ya kishujaa, Aristote Mate ameonyesha sio tu mshikamano wa dhati na familia za wahanga, bali pia amesisitiza haja ya kuendelea kupigania kwa njia ya amani, haki na mamlaka kamili ya wananchi wa Kongo juu ya ardhi yao. Kwa mujibu wa waandaaji wa shughuli hiyo ya kihistoria, lengo ni kuhakikisha kuwa damu ya mashahidi haikusaulikiwa na kwamba ujumbe wao wa kupinga ukoloni wa kisasa kupitia vikosi vya kimataifa unatendwa haki. Tukio hilo limepokelewa kwa hisia kali na mamia ya wananchi, huku wito ukiendelea kutolewa kwa jumuiya ya kimataifa kuheshimu matakwa halali ya watu wa Kongo wanaotaka amani ya kweli, haki na usalama endelevu katika eneo la mashariki mwa DRC. Na ndiyo hiki ambacho kinazidi kuendelea upande wa huko Butembo kwa kumbukumbu hizi za maadhimisho ya mashahidi hawa ambao waliweza kufa kipindi hicho cha vurugu pamoja na MONUSCO. Na ndiyo hiyo maadhimisho makubwa ya kimkakati ama muda mwingine ya kuweza kuwaenzi na kuonyesha kuwa damu yao haikumwagika ni kwa bure, bali ni kwa sababu ya kuweza kupigania nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Goma, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kufuatia kutiwa saini kwa tamko la kanuni za msingi katika mazungumzo ya amani yaliyofanyika mjini Doha, Qatar, kundi la waasi la M23 na Alliance Fleuve Congo limeibuka hadharani likilalamikia kile kinachotaja kuwa ni vitendo vya kuhujumu makubaliano hayo yanayolenga kurejesha amani katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kupitia mkutano wake na wanahabari uliofanyika mjini Goma, viongozi wa M23 na Alliance Fleuve Congo wamelishutumu vikali serikali ya Kinshasa wakisema kuwa imekuwa ikikiuka makubaliano ya kusitisha mapigano kwa kufanya mashambulizi ya mara kwa mara dhidi ya maeneo wanayoyashikilia. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, tukio la hivi karibuni lililotajwa ni kulipua kwa daraja katika eneo la Walikale, jambo ambalo kundi hilo linadai kuwa ni mpango wa serikali wa kuzuia kusonga kwa vikosi vya M23 na Alliance Fleuve Congo kuelekea mji wa Kisangani. Kundi hilo linataja hatua hizo kuwa ni kinyume na roho ya maelewano yaliyofanyiwa mjini Doha na zinatishia kuibua tena mzuko wa mapigano katika eneo la mashariki mwa Kongo. Wakati huo huo, bado hakuna kauli rasmi kutoka kwa serikali ya Kinshasa huku tuhuma hizo, huku wachambuzi wa kisiasa na eneo hilo wakieleza hofu ya kurejea kwa machafuko mapya ikiwa pande zote hazitazingatia utekelezaji wa makubaliano ya hivi karibuni. Kwa hiki ambacho kinazidi kujiri upande wa huku Goma, kwa kile ambacho kinaonekana kuwa ni lawama pamoja na kutokuona kuwa wamenyongewa upande wa waasi hao wa M23 na Alliance Fleuve Congo kwa kile ambacho waliweza kusaini huko Qatar kwa makubaliano ya kutaka kusitisha mapigano, lakini wameona tena kwenye mapigano hayo au kwenye mikataba hiyo serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamekuwa ni namba moja kabisa kuweza kukiuka masharti waliowekeana. Mpaka sasa hivi wamekuwa mojawapo ya kutaka kuangusha ngome nyingi walizokuwa wakiziweka, na hivyo ikionekana kuwa kama ni mojawapo ya kuonesha kuwa waliweza kuongea vile ni kama kisiasa tu, ili nao waweze kupata nafasi kubwa ya kutaka kuangusha kinamna moja ama nyingine, na ndiyo imekuwa ni lawama yao kubwa na machafuko yakiweza kuonekana kwa mbali, na hiyo imekuwa ni hofu kubwa hata pia kwa jamii ya huko Goma na kuona kuwa kwenye hili tena lazima machafuko yarudi, kwa sababu hata wao waasi hawa wa muungano pamoja na Alliance Fleuve Congo pamoja na M23 hawawezi tena wakakubali kwa hili ambalo linazidi kuendelea katika serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, japo hakujawa tamko lolote lile kutoka kwenye jeshi la FARDC pamoja na serikali kwa ujumla. Lakini ndio hivyo, tuhuma tayari zimeanza kufanya kazi katika mashirika ya kibinadamu, na kwa kile ambacho kinachoonekana kila wakati wanazidi kuipigania kwa sababu ya kuweka amani ya kudumu mashariki mwa DRC. Lakini ndiyo hivyo tena, serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo bado haijaweka kabisa udhabiti wa kile walichokisaini. Na ndiyo mwisho wa update yetu hii ya leo, ndugu mtazamaji wa BMP TV Online, ulikuwa nami Says the Mr Orange. Tunazidi kuwakilisha vyema kabisa uwanja wa BMP TV Online. Fanya kusubscribe, like pia na comment, utakomentisha zaidi kwa sababu kila wakati unapata update za moto kutoka BMP TV Online kama chemchem ya update kutoka DRC na ulimwengu kwa ujumla. Asante.
BMP TV Professional Update.